Hadi sasa hivi jambo ambalo linaendelea huko Instagram ni namna ambavyo watu wengi wameguswa na kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi anayefahamika kwa jina la Didah ambaye amefariki siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2024, na Didah alizaliwa mwaka 1982. Hivyo sasa hivi Didah alikuwa na miaka kama 42 hivi, of course kama sikosei. Sasa moja kwa moja kuna jambo ambalo limesikitisha zaidi Watanzania pamoja na mashabiki wa Didah, na ni kama Didah alikuwa ameshaona kifo chake mapema kabisa. Leo hii kupitia Instagram kuna ujumbe wa mwisho kabisa ambao Didah aliuposti mara ya mwisho kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wanasema ni kama aliona kifo chake taratibu kabisa. Didah aliposti picha hii hapa, ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 9, na hii hapa ndio ilikuwa picha ya mwisho kabisa Didah kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na baada ya hapo hajaposti picha wala video yoyote kupitia Instagram hadi pale ambapo mauti umemkuta siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 10. Hivyo ni zaidi ya siku 15 hivi Didah hajaposti lolote kupitia Instagram, na Watanzania walikuwa wanajiuliza nini haswa ambacho kimemsibu Didah, kwa sababu Didah ni mtu ambaye mara nyingi sana alikuwa anaposti na vitu kama hivyo, lakini kuanzia tarehe 19 mwezi wa 9 huo Didah hajaposti lolote na Watanzania walikuwa na hofu. Hapa chini kuna comments mbalimbali, watu wengi walikuwa wanamuuliza Didah upo wapi, upo wapi? Kumbe Didah taratibu alikuwa ameshaanza kujisikia vibaya pengine, na ndio maana alikuwa posti kabisa huko Instagram na vitu kama hivyo. Sasa ujumbe huu hapa upo kama ifuatavyo. Didah ameposti hapa picha, amekaa ndani ya gari na kuna wimbo ambao anaosikiliza hapa, na huo wimbo ndio ulikuwa ni kama anatuaga sisi wa Tanzania, anaaga marafiki na vitu kama hivyo. Huu wimbo unaitwa Amenitengeneza Huyu Baba, na huu ni wimbo wa dini na ameimba Martha Mwaipaja. Na baada ya hapo basi hatujaona wala hatujasikia lolote kuhusiana na Didah. Pale chini kuna comments nyingi sana, kuna baadhi ya watu wanasema Didah basi wala ungetuaga jamani, umetuacha na majonzi mazito sana. Hadi sasa hivi watu wengi ni kama hawajaamini kabisa kifo cha Didah. Hili ni jambo ambalo limekuwa ghafla kabisa, kwa sababu hatukusikia kabisa kwamba Didah anaumwa, anasumbuliwa na issue gani na vitu kama hivyo. Leo hii tunapata taarifa kwamba Didah amefariki. Ni jambo ambalo kikweli limeleta huzuni, na Instagram pamoja na mitandao mbalimbali, kila mmoja ameguswa na msiba huu wa Didah, mtangazaji aliyekuwa ni mtangazaji mzuri kabisa na alikuwa ni mtu ambaye anakubalika na kila mmoja. Leo utaona namna ambavyo watu wengi wamejitokeza kwa wingi sana kumposti Didah na kuonesha kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu ambaye alipendwa sana. Bana, nikushukuru sana. Andika ende comment hapo chini, andika comment yako yote kuhusiana na kifo hiki cha Didah, namna ambavyo kimekugusa na lini haswa ulianza kumsikiliza Didah. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.